Huu uongozi unataka kuifanya Simba ni chama cha kisiasa na sio timu ya mpira, yani sio taasisi ya mpira, ni taasisi ya kisiasa. Kwa kama wanataka kuifanya kwamba Simba kuwa taasisi ya kisiasa na sio mpira, hatuwezi kufanikiwa. Unaelewa? Ndio maana hata mambo yanayoendelea ni ya kisiasa zaidi. Yani mambo bado yanaenda ya kisiasa siasa. Hasa watu na akili zao wanakaa wanakwambia eti ngoja tuunde tume ya maliziano. Unaenda kuliziana na nani? Hao wenye viti wa matawi waliokuwa wanawatoa Mangungu, kwani alikuwa ajui kama anatengeneza kosa? Leo utaenda kusema namrudisha fulani kwenye nafasi yake, na yule uliyemweka anakaa anatoka anakuwa na kinyongo gani? Kwa sababu kawatoa watu kwa uluka zake mwenyewe, amewaweka watu wengine. Sasa unaposema kwamba yule namtoa namuweka mwingine, yule atafurahi, atachekelea. Wameshaharibu, yani Mangungu kisha haribu, kaisha haribu tayari kila kitu. Cha msingi yani kukaa pembeni. Kuna swala moja ambalo viongozi pia wanajificha nyuma yake. Kuna swala kwamba kwa nini timu, maswali haya ndo mengi, kwa nini timu haichezi vizuri?
Ndio.
Nimezungumza lakini sijazungumza kiufasaha. Timu haichezi vizuri, wachezaji wana kinyongo.
Hawachezi ile kwa moyo wa
Hawachezi kwa moyo, wachezaji wana kinyongo. Nafikiri viongozi wameshindwa kuzungumza vizuri na wachezaji, au wachezaji wenyewe pia wana maandamano yao kwamba na wao labda hawamtaki Mangungu. Huwezi kujua.
Hawajasikiliza.
Hawajasikilizwa vizuri, labda uongozi huu pia hawautaki na wanashindwa kuongea, kwa sababu ukishakuwa mwajiriwa kitu haukipendi utasema ngoja nifanye tu, labda ikifika kipindi wanifukuze tu. Unaelewa? Lakini kama watakung'ang'ania utakuwa unafanya vile vile kwa hali ya chini, kwa sababu mtu fulani simuhitaji au staki.
Ili waone kabisa.
Unaelewa? Unaona kama vipi wanifukuze, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji, hizo ni za ndani ambazo nimezipata jana, na baadhi ya wachezaji wameomba kuvunja mkataba wao waondoke kabisa.
Kabisa.
Wapo.
Imefikia huko Nyami?
Imefika huko. Wachezaji wameomba kuvunja, na mmoja jana akaingizwa sabu kipindi cha pili. Unaelewa? Kaingizwa sabu na hajafanya chochote. Alikuwa na jogi tu uwanjani. Kama unaenda tafuta clip angalia. Kaingizwa sabu na hajafanya chochote cha maana, unavyomjua wewe anavyofanyaga hajafanya. Kaisha anataka kuondoka.
Mmoja mchezaji ambaye anataka kuondoka. Kabisa Nyami.
Nyami, mimi ndo nakwambia. Yaani unajua si wengine tumebarikiwa. Na ndio maana baadhi ya watu hawezi kutuelewa. Mimi sizungumzage vitu vya hovyo hovyo sana. Unaelewa? Ukiona nazungumza vitu vya ovyo ovyo sana nimeamua tu kuzungumza, lakini ninapokuambia fact ni fact. Kuna wachezaji watatu au wameomba kabisa kwenye uongozi wanataka kuvunja mkataba wao kuondoka. Na ni wachezaji wa maana na ni wazuri kabisa. Unaelewa?
Kabisa.
Tegemeo kabisa ndani ya Simba. Kwa hiyo viongozi hawajatoa majibu na hawajafanya chochote. Na leo ninavyokuambia, leo Jumapili, kikao cha bodi kimekaa kuanzia saa 2. Sawa? Kwa hiyo majibu yatakayotoka sijui mmoja wapo labda hiyo issue ya huyo hao wachezaji waliohitaji kuvunja mikataba itapitishwa au haitopitishwa. Unaelewa? Lakini hiyo ni ukweli. Hawa wachezaji kigezo chao kikubwa kwamba wamefanywa vitu sivyo na uongozi huu uliokuwa madarakani. Wameshambuliwa sana matusi, hawajasikilizwa. Yaani unajua ile kuna kuitwa afu ukasema jamani mbona kuna tukio limetokea hivi na hivi na hivi nakuaje? Ehe. Wao wameenda direct.
Wafai
Wewe Juma ufai, sijui hivi na hivi, matusi, unaishi naye huyo mtu.
wakati unaishi naye
Alafu unategemea kufanyia vitu vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji kwa hali ile wameona hapa tena sio pazuri. Ngoja tuondoke tujue tutafanya nini. Kwa hiyo hiyo ni ya ndani kabisa. Kwa hiyo niwaambie kama hali hiyo imeshafikia kwa wachezaji, unategemea kupata matokeo mazuri ndani ya pitch? Hatuwezi kupata matokeo mazuri ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi imefika kipindi sasa wa step up, wakae pembeni. Na Mangungu anaambukizwa hiki kitu kutokana na kumkumbatia nani, Try Again anaambukizwa hiki kitu kutokana na kumkumbatia Mangungu. Mangungu ni mtu ambaye ameshindikana ndani ya Simba. Kabisa, kabisa, hata afanye nini hawezi kuwa mwema. Yaani hata leo amlete mchezaji ya kusema aseme nimetoa hela yangu mimi nimemleta mchezaji wa bilioni 1, utamwona bado amepiga tu. Yaani hatumuelewi. Unaelewa? Kwa hiyo cha kufanya yeye akae tu pembeni. Aseme tu jamani mimi basi. Kwa maneno haya mlioniambia kwa nini nimechoka, basi ngoja nikae pembeni. Mimi nakwambia Mangungu akikaa pembeni, morali yani kila kitu kinarudi. Kwa sababu wanaiua Simba. Hawa watu ambao wanasema hivi, mchawi anatoka ndani, wa nje anaongezewa tu. Kwa hiyo mimi nasema wachawi wa Simba wanaoifanya Simba isiperform, wanaoifanya Simba ipoteze matokeo ni wale wale. Wako ndani humu humu wana Simba. Unaelewa? Na wengine jana kwenye magrupu, sisi tunajua tuna magrupu. Wanakwambia kabisa hii mechi tunaenda tunapoteza, na ukienda uwanjani kuna matokeo haya. Na unajua nikwambie kitu. Muda mwingine tunasema kuna vitu ambavyo ukimwongea kwa watu wengine, watu wanakuambia sio kweli, lakini sisi tunajua. Mimi kama Nyami Simba najua mpira una mbinu gani, una vitu gani, una vitu gani. Mimi mechi ya kushinda nakwambia. Fuatilia kwenye clip zake hata kwenye TV yako. Kuna mechi nilikwambia hii mechi tunaenda kushinda, ilikuwa ni Simba na Yanga. Kuna mechi nilikwambia tunaenda kushinda.
sio tangu
Ilikuwa Tanga, nafikiri Tanga au kwa Mkapa. Nilikwambia mechi tunashinda.
Tena matokeo mazuri kabisa ya kufurahisha. Na tulipata ushindi kwa sababu najua kuna watu yani ukiongea nao wanakuambia kabisa bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki inaenda kutokea. Na ni kweli kwa sababu nimekwambia chimbiko la mtu. Unaelewa? Na ndio maana nakwambia ukimuona, kuna usemo unasema kwamba ukimuona ndugu yako anaugua sana, ambao ugonjwa ukienda kwenye hospitali unaambiwa kwamba huyu bwana mbona maradhi hayaonekani, si tunasemaga kwamba huyu mtu kalogwa. Kwa hiyo ukienda kwenye kulogwa ukifuatilia utaambiwa bwana kuna ndugu yake anahusika kwenye tukio. Unaelewa eh? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo anayeiua Simba ni wana Simba. Na sio kusema kwamba anayeiua Simba sio mtu anatoka nje. Wa nje huyu anajipamba tu kwa sababu ya matokeo mabaya yanayotokea sasa hivi na anajipamba. Lakini anayeiua Simba ni mwana Simba mwenyewe anaiua. Na hii kwa sababu watu wamechoshwa na huu uongozi. Umeona hauna maana. Unafeli kwenye kila kitu, kwenye kila nyanja unafeli huu. Wasituambie kitu chochote, wamefeli kwa kila sehemu. Wasituambie kwamba mbona sehemu fulani hivi na hivi. Alafu kitu ambacho wao wanatakiwa wajue wanachama na mashabiki wapo kwenye timu kwa lengo moja. Hawapo kwenye malengo kusema kwamba eti timu ifungwe au isale. Wao wako kwenye simu yao kutaka ushindi. Na ndio maana mwanachama au shabiki muda wote umwambie kitu chochote apambanie kuhusu timu yake ushindi atafanya. Lakini huwezi kumwambia eti apambanie timu yake ende ikasale au iende ikafungwe, hawezi kukuelewa. Lakini umwambie bwana tufanye kitu fulani timu inaenda kushinda, atafanya. Na ndio maana nguvu kubwa ya matawi, unaelewa, ni kuisupport klabu kwenda mbele. Unaelewa? Lakini nguvu sasa hivi imekufa. Ndugu yangu Ahmed Ally kazunguka kwenye matawi ya Simba. Unaelewa, akasema anaenda kukutana na viongozi wa matawi. Nikawa najiuliza, lakini kwa wakati wake ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu hali ishakuwa tete. Lakini unaenda kukutana kwenye matawi na nani? Na kati matawi hayana nguvu. Nguvu ya matawi hakuna. Tuna mwaka wa 8 si wa 9. Watu hawana kadi za wanachama. Unaenda kukutana na matawi ya nani? Wazee waliokupa kwenye matawi wengi sasa hivi ukiangalia sio wazee ambao wakukupa wewe yani vitu ambavyo vile vimipango yeye. Wataweza kukupa mipango lakini nguvu ya kutenda hawana. Unaelewa? Yaani ukikaa kama sio wengine tunakaga na wazee, unaongea nao wanakupa mipango. Lakini yeye hawezi kutenda, ndio maana anakuambia wewe, unaelewa? Sasa baadhi ya watu wengine hata ukiambiwa hauna support, hauna nguvu. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba warudishe nguvu ya matawi. Unaelewa? Watoe kadi za wanachama, watu wajisajili, wapo kwenye matawi, unaelewa? Ndugu yangu Mangungu wa step up, akae pembeni, timu hii itarudi tena tena hivi hivi mapema. Tena mimi nashukuru haya mambo yamejionyesha sasa hivi mapema. Unaelewa? Na watembee, wasijisaulishe, waende kwenye clip waangalie uchaguzi uliofanyika pale Mwalimu Nyerere, waangalie watu walivyojiapiza pale. Unaelewa? Alafu baada ya pale ndo warudi waone kwamba tulikosea hapa. Unaelewa? Watu wanajua nini kilitokea. Unaelewa? Hawanajua. Kwa hiyo wasituletee mambo ya siasa wakatuletea kwenye mpira. Ni vitu viwili tofauti. Hii timu haipo kwa niaba kwamba ya kuwafaidisha watu wachache. Leo hii kuna viongozi kabisa wanakuambia, pita huko kwenye interview, nimeona mzee mmoja jana wa heshima sana akisema watu wanajifanya Simba kama ya kwao wao peke yao kikundi, afu mtu mzima huyo kiongozi kabisa alikuwepo huko nyuma, wanajifanya kama ya kwao binafsi. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho watu hawakifurahii, unaona? Kwa hiyo mimi niseme ndugu yangu, timu yetu inahitajika vitu kama vitatu kwa sasa hivi. Kwanza viongozi wakae na wachezaji wajue, sawa, wasiwaongelee maneno makali. Kwanza wakili, ili waweze kukaa nao vizuri, wakili kwamba sisi bwana tulikosea, tunawaomba samahani kwa yale yote yaliyotokea, sawa lakini naomba tuanze upya. Kwa sababu hata ukisema umuoji mchezaji mmoja mmoja hawezi kuambiwa hicho kitu, unaelewa? Waende wakakili mbele ya wachezaji hawa viongozi, sawa na wawaambie kwamba tuanzeni upya. Kama kuna mtu anasekeseke, kwa sababu wenyewe viongozi wanajua kama kuna mtu anasekeseke, ana dukuduku, kuna mtu labda alikuwa anadai kidogo kiposho chake, kuna mtu alikuwa hivi, maliza yote. Afu kaa nao chini waambie. Baada ya hapo wenyewe viongozi wajitathmini, tumekosea wapi? Haiwezekani tunafungiwa kwenye usajili ikiwa FIFA walishatoa siku 40. Unaelewa? Ile kesi imeenda, tumepewa siku 40 ya kulipa, watu hawajalipa, wamenyamaza kimya. Mpaka sasa hivi inakuja tamko la kufungiwa. Unaelewa? Sasa unafikiria tuna viongozi hapa? Yaani hapo watu ndo wanafikiria watu wako busy na mambo yao.
Anajua lakini anakausha.
Kwa sababu sasa hivi wanavyoenda kulipa wanalipa na penati. Unaelewa? Wanalipa na penati inakuwaje? Viongozi wamekaa mnafanya nini? Kwa hiyo unakuta kabisa viongozi waliokuwepo hawazingatii, hawajui wanachokifanya. Au kama naweza nikasema kwa lugha nyingine labda yani ni mtu ambaye aliyekula sana akashiba, hajali wewe unayozungumza huko, anaona kwamba wewe nini bwana, utaniambia nini wewe Nyamisimba bwana wewe. Wewe piga kelele huko hauna chochote bwana. Unaelewa? Mimi najua hapa nikienda uwanjani na drive nafika pale geti kubwa naingia free naingia ndani naangalia mechi nafanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu imefika kipindi sasa viongozi wakae pembeni, watuachie tu Simba yetu wenyewe, tutajua jinsi ya kuipeleka wapi.